Wiki kadhaa baada ya bei za mafuta kupandishwa nchini, wabunge sasa wanatarajiwa kuamua ikiwa bei za mafuta zinapaswa kuangaziwa na kubadilishwa kila mwezi au kuchukua muda zaidi ya mwezi. Hatua hii ya bunge la kitaifa ni kuhakikisha kuwa gharama za mafuta zinapungua ili kuondolea Mkenya wa kawaida gharama ya juu ya maisha. David Kasembeli na taarifa hiyo.
Hatua hii ya bunge la kitaifa inafuatia wasiwasi na malalamishi yaliyoibuliwa na umma kwa bunge juu ya kuongezeka kwa bei za mafuta kote nchini. Kenya iliweka udhibiti wa kuongeza bei za mafuta mnamo Disemba mwaka 2010 kufuatia ghasia kutoka kwa wahudumu wa magari za umma na umma kwa ujumla juu ya kupanda kwa kasi kwa bei za mafuta. Mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kitaifa Gladys Wanga alisema kuwa kamati ya fedha imeazimia kufanya uchunguzi juu ya kuongezeka kwa bei za mafuta ya petroli na bidhaa za mafuta ili kubaini ikiwa bei za mafuta zinapaswa kufanyiwa marekebisho kila mwezi au ikiwa kipindi hicho cha kufanyiwa marekebisho kinapaswa kuongezwa. Kamati hiyo ina siku 14 kuhitimisha uchunguzi wake ambao pia utabaini ikiwa kuna sababu zingine zinazosababisha bei za mafuta kupanda mbali na ushuru. Wabunge pia watatafuta maoni kutoka kwa Wakenya, haswa wahudumu wa matatu, juu ya iwapo uhakiki wa bei ya mafuta ya petroli inapaswa kubadilishwa kila mwezi au muda wa kubadilishwa kwa bei hizo uongezwe. Izingatiwe kuwa ushuru huchukua sehemu kubwa ya bei ya mafuta na bidhaa zingine. Shilingi 58 na senti 81 kwa kila lita ya petroli, shilingi 66 na senti 61 kwa kila lita ya dizeli na shilingi 41 na senti 14 kwa kila lita ya mafuta taa huenda kwa ushuru. Lita moja ya petroli kwa sasa inauzwa kwa shilingi 134, lita moja ya dizeli ikiuzwa kwa shilingi 115 na senti 6, huku mafuta ya taa ikiuzwa kwa shilingi 110 na senti 82 kwa lita hapa jijini Nairobi. Ongezeko kwa bei hizi za mafuta kumeongeza bei ya bidhaa zingine 31. Bidhaa hizi ni kama vile sigara, pombe, maji, vyakula na bidhaa zingine. Lita moja ya pombe imepanda kwa shilingi 13 na senti 20. Pakiti ya sigara 20 imepanda kwa shilingi 3 na senti 20, huku bei mpya ikiwa shilingi 69 na senti 40 kutoka shilingi 66 na senti 20. Mabadiliko haya ya ushuru wa pombe yalitokana na ongezeko kwa ushuru wa asilimia 43 ambao ulitekelezwa mnamo mwaka 2015 na Kenya ikiwa na utawala wa ushuru mkubwa ikilinganishwa na nchi jirani ambazo bidhaa zimebaki bei ile ile. Bei ya maji sasa itaongezeka kwa shilingi 6 na senti 3 kutoka shilingi 5 na senti 70. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.